Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuleteni dua hii, nendeni mkaisome inshallah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatakuhesabu siku ya Kiyama. Utakapoisoma dua hii, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama hatakuhesabu, atawaambia tu malaika yule mpelekeni peponi. Kwa ukitaka Allah sikuhesabu siku ya Kiyama, basi soma dua hii, inshallah Allah atakujalia kheri, hutohesabiwa na Allah siku ya Kiyama. Dua yenyewe inasema hivi: qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qala kulla yawmin 21 marra Allahumma barik li fil maut wa fima qabla al maut wa fima ba'da al maut lam yuhasibuhu Allahu ta'ala. Mtume Muhammad anasema man qala kulla yawmin, mtu yote atakayesoma uradi huu kila siku, ukisoma dua hii kila siku 11 marra, mara 11, ukasoma dua hii kila siku mara 11, dua inasema hivi: Allahumma barik li fil maut wa fima qabla al maut wa fima ba'da al maut. Ukisoma dua hii mara 11, basi lam yuhasibuhu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuhesabu siku ya Kiyama, utaingizwa peponi tu moja kwa moja. Narudia tena, dua hii isome mara 11 kila siku. Dua inasema Allahumma barik li fil maut wa fima qabla al maut wa fima ba'da al maut lam yuhasibuhu Allahu ta'ala. Narudia, Allahumma barik li fil maut wa fima qabla al maut wa fima ba'da al maut. Allahumma barik li fil maut wa fima qabla al maut wa fima ba'da al maut. Ukisoma dua hii mara 11 kwa siku, basi Allah siku ya Kiyama hatakuhesabu, utaingia moja kwa moja peponi, utaingia katika ile aya wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, watachungwa chungwa wale watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu watapelekwa peponi makundi kwa makundi. Kuna wewe ukisoma dua hii mara 11 kwa siku, basi Allah hatakuhesabu siku ya Kiyama, atakwambia tuingie peponi moja kwa moja. Kwa tumuombe Allah atufanyie pesi, tuwe miongoni mwa watu watakaoingia peponi kwa radhi zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.